Oya, oya bro, sikiliza kwanza, unaenda wapi? Unataka kujua ninapokwenda? We kama nani? Achana na mimi bana, unanipotezea muda. Samahani lakini nataka kufahamu, si kwa ubaya bro. Okay, mi naenda kwa mchumba wangu. Ha, unamaanisha kwenye nyumba hii hii? Ndiyo, kwani kuna nini? Mbona unaonekana kama umeshtuka? Ninachofahamu mimi, kwenye nyumba hii kuna msichana mmoja tu ambaye ni mchumba wangu. Sasa unavyoniambia kuwa unaenda kwa mchumba wako, nahisi labda utakuwa umekosea, sio nyumba hii bro. Basi poa, tuache maneno mengi. Kwani wewe mchumba wako anaitwa nani? Mchumba wangu mimi anaitwa Anna. Anna? Anna ni mchumba wangu mimi na ananipenda sana, na hapa nilipo kashanitambulisha mpaka kwa mama yake. Sikia bro, Anna ananipenda kupita maelezo na hana mwanaume mwingine zaidi yangu, na hata hapa nilipo kashanitambulisha mpaka kwa baba yake. Hata sikuelewi wewe unasema nini. Anna ni mchumba wangu. Acha kujifariji bro, Anna atabaki kuwa mchumba wangu tu. Hata kodi ya pango ya nyumba hii mimi ndio huwa nalipa. Ka, unazungumzia kodi ya pango? Hujui kuwa mimi ndio huwa nalipa ada ya shule ya Anna? Sasa sikia bro, kilichobaki hapa twende humo ndani, maana tunavyozidi kubishana hapa muda unazidi kwenda na hatujui kabisa. Lakini kiufupi ni kwamba huyu dem kashatuchanganya. Ukizingatia mi na wewe wote watoto wa kiume, hatuwezi tukakosana kwa ajili ya mwanamke. Kilichobaki twende humo ndani tukajue hasi na chanya, mbivu na mbichi, tujue nani anapendwa nani hapendwi. Vinginevyo tutabishana bure. Kwa hiyo suluhu ya mgogoro wetu ni kwenda humo ndani. Hodi, hodi. Mbona unashangaa? Tumekusurprise si ndio eh? Anna, tumekuja hapa tunataka kufahamu kati ya mimi na huyu mwenzangu unampenda nani? Oh baby, kuna nini tena? Mbona umeniacha peke yangu huku ndani? Na hawa ni kina nani?
Ah, usijali baby, hawa ni wauza vyombo, huwa wanauza vyombo 500 500 tu, huwa wanakopesha wiki nzima. Ukipata pesa yao unakuwa unawalipa kidogo kidogo. Usijali, lakini nimeshamaliza kuwalipa pesa yao, twende ndani tukapumzike.
Oh, kumbe wakopesha vyombo. Nilikuwa na wasiwasi.
Wameanguka au wameamka? Wamekufa? Leo sasa mimi